The Playlist.
So nilikwambia leo tunafanya review ya ngoma mpya ya jamaa anaitwa FOBY, ngoma inaitwa Ila, ambayo tayari ndio ilikuwa ngoma ya kwanza imefungua show la Kibabe The Playlist. E bana FOBY, inakuwaje?
Kama kawa kabisa mzee.
Mzuka mzuka mzuka.
Mzuka sana sana sana.
Alright, ngoma yako ndio imefungua show leo, ngoma ya Ila, sawa. Ngoma kwanza inahusiana na nini?
Ndio, ndio. Ngoma inahusiana na nimeelezea kuhusu watoto ambao wanasumbua mioyo ya watu hapa mjini na sehemu zingine. Kwa hiyo mada kubwa ni hiyo, yani usumbufu wa mioyo.
Ushasumbuliwa sana eh?
Watu wanasumbuliwa, mwenyewe nishasumbuliwa, hata wewe naamini ushasumbuliwa sana. Yeah.
Nani wamekusumbua sana huyo?
Kuna binti mmoja hivi muda huo, lakini sasa hivi asumbui tena kabisa.
Sasa hivi si star. Kwa sasa hivi ndio nakutaka sasa.
Sana.
Alright, hii ndio ngoma baada ya Star, si ndio?
Yeah.
Ngoma nimeona umefanyia Zanzibar this time na ni chupa, of course, chupa fulani hivi nzuri, yani imetulia kali sana.
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, idea ya kwenda kufanyia video Zanzibar ilikujaje? Tumeona wasanii wengi wanapenda kudondoka SA, wanapenda kudondoka South Africa and stuff like that. Mnyamwezi ukaamua kwenda Zanzibar.
Idea nafikiri Hanscana ndo aliitoa ya kwenda kufanya Zanzibar. Alitoa sehemu kama tatu, ilikuwa Kenya, hapa hapa Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo akanipa bajeti ya Kenya, akanipa bajeti ya Zanzibar, akanipa bajeti ya Tanzania. Kwa hiyo tukaona Star tulifanyia hapa hapa kwetu Bongo. Tukaona hii ya pili tubadilike kidogo, kwa sababu bajeti yangu mimi sio kwamba ni kubwa hivyo, kama nilivyowahi kusema sina strong management.
Yeah.
Mwenyezi Mungu tu ndo anasimamia mambo yanaenda. Kwa hiyo tukasema hem tujipige pige tuende Zanzibar. Japokuwa kulikuwa na changamoto nyingi sana.
Lakini finally mmeweka mambo sawa.
Ya, mambo yamekaa sawa.
Wakati mnafanya video kule Zanzibar, ni vitu gani ambavyo unasema vilikuwa ni challenge sana? Vitu gani ambavyo vilikuwa like mpaka inafika time unaona da, ni aje sasa?
Kitu cha kwanza ilikuwa jinsi ya kwenda. Hela video ishapatikana tayari, shamkabidhi Hansi, na booking ya hotel tushakuwa tumelipa. Issue ikawa kwenye nauli sasa ya kwenda na watu, sababu itakiwa tuende na watu kama 8. Yeah. Kwa hiyo hapo ndo tulisumbuka kiukweli, yani japokuwa tulienda nini, ila namshukuru sana Hanscana, ni rafiki yangu way back tangu hana jina, akanisaidia mambo mengine mengine.
Ni moment zipi?
Namshukuru sana Mungu.
Okay, ni moment zipi au ni matukio gani wakati mnafanya video nakumbuka like ukikaa hivi unasema like ili tukio hili yani huwezi kulisahau wakati mna shoot video?
Kulikuwa na tukio, kamera ilikuwa inataka kudondoka kipindi tupo juu, Hanscana alikuwa na shoot, kamera ilikuwa inataka kudondoka.
Hatari sana.
Kwa hiyo na ile kamera ni bei ghali sana kama tunavyojua. Kwa hiyo ile tukio nikasema sasa hii kamera ingevunjikia kwenye video yangu mimi singekuwaje sana.
Nuksi hilo. Hatari sana. Alright, sawa. FOBY, baada ya Star sasa hivi umekuja na Ila, of course chupa linapatikana.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye una talent na talent yako kubwa pia ipo kwenye utunzi, uandishi and stuff like that.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna vitu hapa katikati havikukaa sawa kati yako wewe na Dayna Nyange.
Ndio.
Inaonekana ile ngoma ya Komela ulihusika kwenye kuipen, kwenye kuiandika and stuff like that, hata kutengeneza zile melodies, lakini hamkukaa sawa.
Komela. Yeah. Yeah.
Sawa, sasa swali langu likawa kama mkuweza kukaa sawa, inawezekana labda wewe pia ulikuwa una issue.
Ndio.
Probably Diana mwenyewe aliona like akutumie na mkawa mmeelewana, lakini baadaye ikaonekana kama vile wewe hukuridhika.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Sometimes ile unafanya kama unajitolea. So kwa sababu vitu havikukaa sawa, ulikuwa unafanya ile kazi kwa ajili ya kujitolea au ulikuwa unategemea malipo baadaye?
Kitu kikubwa, mimi ni upcoming artist ambaye nilikuwa natafuta njia ya kuweza kufikia Tanzania na watu wengine kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana kuna kipindi ilikuwa inafika natengeneza ili nipate CV. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa pale kwa Titachi, hakukuwa na makubaliano yoyote kiukweli, yani makubaliano kwamba bana tengeneza nitakufanyia kitu fulani hayakuwepo. Isipokuwa tu tulikuwa tunafanya just for fun wakati mwingine, lakini T namsikiliza, nilikuwa namsikiliza sana wakati ule kwa sababu nilikuwa nashinda kwake. Kwa hiyo T ndo aliniambia bana, hebu jaribu kufanya kitu kwenye hii inakosekana chorus hapa kwenye huu wimbo. Kwa hiyo ndo nikatafuta melody tukatengeneza fresh, na nakumbuka ujue matukio ya siku ile mpaka yule dada akashindwa kusema. Nikiyakumbuka huwa naona kweli hawa wasanii wakati mwingine wanazingua sana watu ambao tunawafanyia hivyo vitu. Umeona, walituacha, nakumbuka ilikuwa saa 8 usiku. Alikuwa yeye na Billnass, walituacha pale Mori. Umeona, mimi nilikuwa na Ton Breezy, producer fulani hivi ipo pale Kaburu. Ya, ndo alituacha siku ile usiku. Kwa hiyo yale matukio Alafu nikaja nikajumlisha na kwa sababu kuna presenter mmoja alimwambia kuwa simfahamu FOBY na hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo pale ndo nikaanza mimi kupanic, kwa sababu before mimi sikuwahi kusema kitu chochote sehemu yoyote. Ndo nikaamua sasa kuanza kuzielezea ngoma ambazo mimi nishawahi kuzifanya kwa watu.
Yaani ngoma gani zingine ukitoa hiyo Komela Dayna ambayo ushawahi kuzifanya, lakini pia huoni kama ulikosea kufanya ile kishikaji tu kiwana tuna hamkuwa na makubaliano yoyote yale?
Unajua wakati ule sasa ilikuwa kwa mfano Mr. T tunafahamu kabisa T yupo kwenye mainstream. Kwa hiyo akikwambia kitu unaona da na mimi atanifanyia kitu fulani. Kwa hiyo sio mtu wa kumkatalia kitu kama hicho. Kwa hiyo sikuweza kujua kitaendelea kitu gani au kitatokea nini, lakini mimi wakati mwingine nilikuwa nahitaji credit.
So credit hukupata
Sikupata kabisa, sikupata sehemu yoyote.
na pia haufahamiki hata ujulikani.
Yaani nilikuwa hata star bado sijaitoa. Kwa hiyo ile ingenipush sana ile star nilivyokuja kuitoa ingekuwa ile kanipush push, sio yeye peke yake, hata Hakim 5 pia ilikuwa hivyo.
Akimfavyo shamchorea ngoma.
Ya nishamchorea ngoma inaitwa Mawenge. Kuna mdada anaitwa Lilian Entertainment, ngoma imepigwa mpaka ma MTV huko. Watu wengi, wengine siwezi kuwasema kwa sababu kulikuwa na makubaliano maalum. Ngoma nyingi tu za mastaa kubwa zilizohiti, mimi nimefanya melody nyingi sana.
Zingine wanakuminya bana, chukua chako lakini kausha.
Bana kausha usiseme kwa sababu si unajua bongo.
Alright. So sasa hivi umejifunza nini baada ya hiyo issue kutokea?
Nimejifunza sasa hivi na mikataba yangu maalum. Ya, na mwanasheria wangu na mikataba kabisa. Mtu akitaka kuandikiwa ngoma anakuja ananifuata, tunaingia mkataba. Kama ngoma nitai own mimi au ata own yeye, lakini kuna vitu ambavyo tunaelewana.
Kwa hiyo unatengeneza melodies pamoja na kuandika mashairi and stuff like that.
Ya, mimi yani mpaka naandika, mpaka naweka yani kila kitu naimba, naweka na sauti yangu, nampa yeye akafanye cramming.
Unaweka zile wanaita nani frame ile.
Ya, kwa hiyo naweka, mtu anaenda na anasikiliza basi.
I like that, I like that, I like that. Oh yeah.
Ya.
Jamaa ana talent FOBY. Since day one mimi nilijua kwamba jamaa ana talent. Sawa, ngoma yako Ila ndio hapa imeshatoka.
Ya.
So plan zingine mkubwa katika mwaka 2017 ni zipi washikaji wasikilizie kutoka kwa FOBY Music?
Kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lil Ommy ulinitabiria na uliweka kwenye peji yako Instagram katika wasanii ambao wakuangalia mwaka 2017.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, wewe ulivyoweka ile kitu kwa watu wengi sana waliona, kama unavyojua una fan base kubwa, watu wengi waliona, ilinipa uchungu sana, nikasema I have to do something big than star. Umeona? Kwa hiyo ndo mpaka nikafanya hiyo Ila ni ngoma kali na mashairi mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo ipo, lakini niwaombe tu watu waendelee kuni support, kufanya request kwenye TV na radio stations mbalimbali ili niweze kufanikiwa kwenye maisha yangu, lakini malengo yangu ni makubwa sana.
Okay, talking about T Touch, pale kwa T-Touch umesign au pia mnafanya kishikaji?
Yeah. Kwa T Touch mimi sikuwahi kusign, na ndio maana nilihama studio nilienda kwa C9 kwa sababu nilikuwa nafanya kazi za watu, mimi sirekodiwi, sifanyi chochote, kwa hiyo nikahamia kwa C9, na kwa C9 sijasign, lakini ni mtu ambaye anaipush sana, ananisaidia mizigo kama hiyo. Kuna ngoma nyingi kali pale mpaka huwa najionea huruma zipo, lakini yeah.
I like that, I like that, I like that. Sawa. Nimependa ulivyotoka kwamba umekuja mwenyewe mwenyewe, this time pia unaendelea mwenyewe mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Talking about kuwa na ngoma kibao pale, kuna collab zingine au utaendelea kuwa unatoa ngoma zako mwenyewe kama solo?
Yeah. I say, yani bado naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni msanii naweza nikawa pekee sana kwa sababu kuna kolabo ya msanii mkubwa sana Tanzania ambaye huwa achuji akisimama jukwaani akifanya nini, na tushashuti tayari kabla hata ya star.
Wow.
Ya, lakini hatukuwahi kuitoa ile ngoma, tulikuwa tunasubiri kwanza kuwaaminisha Watanzania kuwa naweza kusimama peke yangu.
Okay.
Ya, kwa hiyo nashukuru Watanzania wameniamini sasa hivi, lakini kolabo zipo na nyingi tu, yani tutaendelea kuzitoa.
I like that, I like that, I like that.
Yeah, yeah.
Sawa. Game jinsi ambavyo inaenda sasa hivi, wasanii wamekuwa ni wengi, foleni ni kubwa sana.
Ndio.
Kila mtu anataka kuingia pale kwenye mainstream, kila mtu anataka kufanya vitu vikubwa kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Kwako ina kuchallenge hiyo?
Mimi kwangu, kwa sababu mimi niwahi kusema mashairi siandiki mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndo anaandika, nawapa malaika, mimi nakuwa mwandishi kwenye peni na karatasi tu, naandika na kwenda kuziimba. Kwa hiyo siku zote namtegemea Mwenyezi Mungu, yeye hawezi kuniangusha nikipiga goti chini. Hakuna wimbo ambao nauimba au nauandika bila kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo challenge mimi sioni kama kuna challenge, kwa sababu kila mtu ana njia zake, kila wengine wana capital, wengine wana nini, kila mtu ana njia zake. Kwa hiyo hiyo ndo challenge kubwa, lakini kuhusu challenge ya uandishi na vitu fulani fulani, hiyo challenge kwangu haipo kabisa, kwa sababu na mzigo wa nyimbo ambazo sijui zitaisha lini. Kila siku natamani niwe naachia ngoma, lakini sema ndio hivyo, taratibu tu.
Oh yeah, I like that, I like that, I like that.
Kwa hivyo yeah.
Sawa. So una plan ya kuja kutoa album baadaye?
Yaani hicho kitu akitokea mtu hata sasa hivi aseme album, yani nitafurahi sana kwa sababu hakuna kitu kikubwa kwenye heshima ya muziki kama kuwa na album. Tunaona wenzetu nje huko ndo zinawapa heshima sana. Kwa hiyo natamani mtu atokee aniambie FOBY mtengeneze album. Tena sio kutengeneza, tenda tu pale studio tutachagua nyimbo atakazoridhika nazo, azichukue aziweke kwenye albamu yake, mimi anipe mpunga fresh. Au kama kuna mtu atatokea aseme tutoe album tufanye biashara kihivi, itakuwa fresh yani. Mimi nitashukuru sana kwa sababu na nyimbo nyingi mpaka sijui nisemeje yani hivyo.
Album kama 200 hivi in store. Sawa, a quick one.
Yeah.
Hii FOBY, FOBY ilitokana na nini?
Yeah. FOBY ilitokana na familia yetu. Nilichukua herufi za kila mwanafamilia kwenye familia yetu. Japokuwa kuna herufi zingine niliziacha. Mwanzoni kuna jina nilikuwa nalitumia baya sana, kwa hiyo nikaona hebu nitafute jina zuri ambalo litavutia hata watoto wa kike na watu mbalimbali. Kwa hiyo ndio nikachukua hayo maandishi manne FOBY. Kwa hiyo nikachukua, sikuangalia herufi inaanzia wapi wala wapi, nikachukua herufi ile O imetoka kwa dada yangu Rosie. Kwanza F ni ya kwangu mimi mwenyewe naitwa Frank.
Oh yeah?
O imetoka kwa dada yangu anaitwa Rose, kwa hiyo nimeichukua pale. B inatoka kwa brother yangu anaitwa Bezed.
Yes.
Lakini Y imetoka kwa sister yangu anaitwa Julie. Kwa hiyo sikuangalia herufi imeanza wapi, lakini ili mradi nichukue herufi kutoka kwenye familia yetu.
I like that. Na familia yako ina background ya music au ni wewe tu?
Yeah. Yaani namshukuru Mungu kwa kuwa wazazi wangu wananisupport. Mwanzoni baba yangu alikuwa mgumu sana, lakini kuna siku kulikuwa na graduation, nafikiri nilifanya maajabu. Ndio tangu siku hiyo ananisupport mzee wangu. Kwa hiyo hata yeye nikikwama, mzee, hata nauli ya leo kuja Times kanitumia mzee. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo wananisupport sana.
Wow. I like that. Exclusive, boys and girls, ladies and gentlemen. It is exclusive. AY aliwahi kupewa shilingi 20,000 na mama yake.
Yeah. Yeah.
10,000 ilikuwa ni nauli kwenda kwa Master J kurekodi, 10,000 ilikuwa ni ya kwenda kurekodi, yani hela ya kwenda kulipa studio.
Yeah.
Nyie siku hizi mnalipa milioni ngapi sijui.
Okay.
By then ilikuwa ni 10,000.
Yeah.
Naizungumza hiyo kwa sababu mshoa wako amekupa nauli, na naizungumza hiyo kwa sababu kesho ni siku ya mama duniani.
Yeah.
So first time believer, can I say first time believer wa AY alikuwa ni mama yake.
Ndio. Yeah. Okay.
Sawa. Na kwa sababu pia ni siku ya mama duniani kesho, so shout out kwa kina mama wote wa Kiafrika ambao pia waliamini ndoto za watoto wao na kuweza kuwasaidia katika career yao.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah.
Na story hiyo hiyo pia anayo WIZKID, mama yake alimwamini zaidi, afu msho wake kama akawa hamuelewi zaidi.
Yeah.
Na ndio maana WIZKID kuna line kwenye ngoma yake ya Tease Me anaimba na me become a bad guy, something like that, ambayo hiyo line, hayo maneno aliambiwa na baba yake, oya wewe utakuwa bad guy wewe, utakuwa una mpango wote.
Yeah.
So WIZKID yale maneno alikuwa anachanwa sana na mzee, akaja akayaweka kwenye ngoma.
Yeah.
So shout out kwa mshua kuweza kuamini talent yako. So FOBY, anything you wanna share, washikaji wasikilizie?
Da, nashukuru sana, yeah. Kitu kikubwa nawashukuru wa Tanzania kwa kuniamini, lakini waingie YouTube waendelee kuongeza views na nini, waangalie video, wajue kuwa kuna msanii anaitwa FOBY hivyo. Yani kuna vitu vikubwa sana nitavifanya, lakini pia kuna nyimbo nyingi baadhi ya mastaa nimewaandikia zinakuja na ambazo kutakuwa na logo yangu kabisa. Kila ngoma yangu kutakuwa na logo yani kabisa, itakuwa inafahamika kabisa kwa hii imetoka kwa FOBY. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana watarajie. Mimi nachowaomba waendelee tu kunisupport kijana wao.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
All the best, man.
Nashukuru sana.
Sawa guys, ngoma ya Ila ya FOBY tumeifanyia review leo kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy, live kutoka Kawa Beach, Dar es Salaam. Tunakuja straight kwenye speaker za radio yako 101.dala 101.gwala. Piga loki, piga super glue, sondoke, usichezeshe, au sio? Mimi ni the baddest boy kama kawa, made in Africa, zao la Africa. Nipo na Nedy Music kwenye show la Kibabe The Playlist. Anadondoka kubonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao. So right about now tunaenda kusikia ngoma ya Nedy Music, Doze. So doze doze doze. Then I'll be back, you already know, huh?
The playlist.